Kwa jina naitwa Mwalimu Happiness Palanjo, ni mkuu wa shule hapa Juhudi Sekondari, na kwa leo tumekusanyika hapa kwa event ndogo tu na fupi kwa ajili ya kuwapongeza wanafunzi waliofanya vizuri kidato cha 4 mwaka 2024. Wanafunzi hawa walihitimu wanafunzi 601 waliosajiliwa, waliofanya mtihani walikuwa wanafunzi 600 kamili. Lakini tuweza kuona ongezeko la Division 1 zimekuwa nyingi kutoka mwaka jana ambapo tulikuwa na Division 1 11, lakini mwaka huu wa 2024 tuna Division 1 78 na Division 0 zimekuwa 12 tu kati ya wale ambao wamefanya mtihani 600. Kwa mara ya kwanza tumeweza kupata Division 1 za single digit zipo 12 na Division 1 za point 7 zipo 7. Kwa mara ya kwanza tumepata msichana ambaye ameweza kupata Division 1 ya point 7 na hivyo imekuwa chachu kwa wanafunzi wengine, na tumefanya hii event ili kuweza kuwapongeza wanafunzi hawa, kuleta motisha na kufanya wale wengine waweze kuiga na kufuata mfano. Imekuwa mara ya pili kwa sababu tulianza mwaka jana 2024, tulifanya tarehe 1 mwezi wa pili. Inaitwa Juhudi Day, na nia ni hiyo, kula pamoja, kucheza pamoja, kunywa pamoja na pia kuwapongeza kwa zawadi walimu na wanafunzi waliofanya vizuri.
Kwa majina naitwa Jacqueline Boniface Makorere, ni mwanafunzi niliyemaliza elimu yangu ya sekondari katika shule ya sekondari Juhudi mwaka 2024, yani 2024.
Tunaomba wanafunzi viti vyote virudi kwanza madarasani ndio tuendelee.
Nipende kumshukuru Mungu kwa sababu nimekuwa msichana wa kwanza tangia shule yetu kuanzishwa mwaka 2005 kupata Division 1 ya pointi 7.
Yaani viti vikiwa vinaonekana hapa, tutaondoka sasa hivi kwenda nyumbani. Niombe viti vyote virudi madarasani kwanza.
Siri ya mafanikio yangu au kilichopo nyuma ya mafanikio yangu ni kwamba ni kusoma kwa bidii. Licha ya kuwa nimepitia changamoto nyingi katika safari yangu ya masomo, changamoto za kiuchumi, changamoto za kijiografia, kwamba shule ilipatikana mbali sana na nyumbani na shule yetu ni ya kutwa, maanake wanafunzi tunatokea shule tunaelekea majumbani.
Tunaomba viti virudi tunaomba viti vyote virudi madarasani tafadhali.
Nimekuwa nikitumia muda wangu mwingi na ratiba zangu nyingi kuhakikisha kwamba nautumia muda wangu kusoma. Ndio maana nimefika hapa nilipo. Ukimwona mwanafunzi amefanikiwa, jua anajitambua.
Tunaomba viti virudi madarasani tafadhali wanafunzi.
Ni kujitambua mimi mwenyewe binafsi. Nyumbani kwetu kuna TV, shuleni kuna michezo, lakini nimekuwa mtu ambaye navipa muda lakini mdogo sana. Nimehakikisha muda wangu mwingi nautumia kwenye masomo. Ndoto zangu kubwa baada ya ufaulu ni kwenda kusoma kidato cha 5, ambapo napenda kusoma combination ya PCM. Natamani sana nije kuwa engineer.
Mwaka kuna mabadiliko ya maendeleo ya ufaulu na ufaulu unaongezeka. Kwa hiyo naomba sana walimu muendelee na jitihada hizo kushirikiana na kamati ya wazazi ya shule, na wao kwa kweli nawapongeza sana kwa sababu uwepo wenu wa usimamizi ndio umesababisha sana haya maendeleo tunayaona. Kwa hiyo ushirikiano huo uendelee ili sifa na ufaulu uendelee kuonekana. Leo tunakwenda kufanya mtihani kwa wanafunzi wa form 6. Mimi naamini na nyinyi mtaenda kutuletea sifa au kuendeleza ile sifa ambayo tunayo. Kwa hiyo naomba mnaobaki kwa maana ya form 6 mnaenda kufanya mtihani, muone sasa ni jinsi gani ambavyo siku ya leo wote tunakuwa na furaha kwa ajili ya ufaulu wenu.